Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhdau man ya'budu wa yatibu almunajatihi yashal abdi wa yarqud wa litalabi thawabi yaqumu almusalli wa yasjud. Subhana kalamuhu sayah wala yahtaju illa an yuqala judjud jud litaslima limustaqima lisifati judjud man shabaa au aqala falam yardud ma jaa fi lqurani kadhina wama jaa fi sunnati nabiyina Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam falam nardud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi ya Abal Qasim ya Rasul Allah. Wallahi ma tala'at ash-shamsi wala gharba illa wa hubbuka maqruna bi anfasi wala jalastu ila qaumi uhadithuhum illa wa kana hadithuka baina al-julasi wala rafa'tu ka'sa min dhama'in illa wajadtu al-khayala minka fil kasi. Uhibbu an-nabiyya wa ahla an-nabiyya ashab an-nabiyya ummat an-nabiyya azwaj an-nabiyya wa asbatu an-nabiyya huda'at al-anam. Wa inni la arju bihubbi lahum min Allahi al-afwa wa husni al-khitam. Allahumma ahsin khitamana jami'a ya rabbil alamin. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, ikiwa una maradhi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atayaondoa maradhi haya, usikate tamaa mpaka nukta ya mwisho. Na kama una mitihani, changamoto, matatizo sugu, Allah atatatua na atakufungulia na atakukhidhia haja zako. Na kama una huzuni na fadhaa na mfadhaiko na masikitiko mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapoza masikitiko yako kama Nabiyullah Yaqub alivyopozwa dhidi ya mwanawe Yusufu masikitiko yake. Tayyibun tahira tabaa, siku ya khairi, siku nzuri, saa nzuri, na wakaribisha hayakallah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni mimi Dr. Al-Habib An-Naqshbandi Al-Sharif An-Nakinawi. Somo letu linaendelea sehemu ya nne. Darasa letu linaendelea sehemu ya nne, ni lile lile panga la uchawi. Mwanzo tulianza panga la uchawi, mada yetu ya pili panga la uchawi, mada yetu ya tatu panga fagio la uchawi, ya nne hiyo. Na sehemu yetu ya nne ni panga safisha uchawi. Hizi ni mada 10. Mada 10 au masomo 10 au faslu 10 au darsa ziko 10. Panga safisha uchawi. Ndugu zangu, popote pale mlipo duniani, mahali popote, tuna mwendelezo ule ule dhidi ya kupiga vita uchawi, kusafisha mbali uchawi, kuwasafisha mbali wachawi na kuwapiga vita wachawi wa kibinadamu, wanadamu au wachawi wa kimajini, wa kishetani ambao wao si wanadamu na hawaonekani. Mada hii ni nyeti mno na ni nzito, thaqirun jidda, na inamgusa yule ambaye ana ibra, mazingatio, au yule ambaye amewahi kuonjwa na athari za kisihir, za kichawi, ima yeye, familia yake, jamaa zake, ikhiwani zake. Mojawapo katika hili likiwa limemtokea, basi atakuwa anafahamu athar na uchungu dhidi ya mambo haya ya kichawi. Anwani ya somo letu la tatu nilizungumzia uchawi umegawanyika mara 480. Nikachambua sampuli tatu za uchawi hatari sana duniani. Na katika sehemu hii ya nne vile vile nitachambua sehemu ya nne ya uchawi hatari miongoni mwa tabaka 480 za kichawi. Hii ya nne vile vile ni moja katika tabaka baya zaidi, yenye vurugu, yenye husda, yenye maangamizo dhidi ya vitimbi vya uchawi. Uchawi ni fani ama ni taaluma, ni ujuzi wa kipuhuzi, ujuzi ambao mwalimu wake mkuu na mwenye kutoa istishahada ya hali ya juu, digrii ya hali ya juu, PhD, ni Ibilisi alayhi laanatullah alayhi. Na hawa wachawi vile vile wana tabakat, wana tabaka zao, wana gredi zao, Wana dani zao, wana digrii zao, wana mikutano yao na wana viongozi maamiri wao katika mambo yao ya kawaida ya kuroga wanadamu. Ajenda yao kubwa ni kumsumbua mwanadamu, kumuudhi mwanadamu, kumtengenezea maradhi ya makusudi mwanadamu, kumdhalilisha mwanadamu, kuondoa utu na heshima ya mwanadamu na kumfedhesha, ikibidi akiriwa nyama, na ikibidi vile vile kuwa msukule uliokuwa hai, na ikibidi kufa tu kwa chanzo cha sababu cha uchawi. Allah Jalla waala anaweza kukadiria hilo, na anaweza ikawa ni kadari makdura, yule mtu kifo chake kikawa kinasababishwa na matatizo na vitimbi na vituko vya wachawi. Hawa watu duniani wameenewa mutasaa manshura, wameenewa sehemu mbalimbali na wako sehemu mbalimbali, jinsia zote za kike za kiume, wakubwa na wadogo, fi kulli makani ghayata munaha wa majidaha. Hawa watu wanapatikana kwa maudhi na kero na bughdha za kuwaudhi wanadamu wenzi wao. Katika tabaka ya nne ya uchawi ambaye ni mbaya na ni ambayo ni yenye madhara makubwa vile vile, na inasababisha kupunguza na kuondoa heshima za watu, maisha yao, riziki zao, vipato vyao, uhai wao, muonekano wao, nyota zao, mapenzi yao, ndoa zao, watoto wao, kuporomoka na kuharibika kabisa. Hii ni moja katika tabaka ya kichawi ya nne ambaye inasababisha vitu kama hivyo, husababisha kuporomoka kazi ya mtu ama kuharibika ndoa ya mtu, maisha ya mtu, biashara ya mtu, haiba ya mtu, muonekano ya mtu na maisha kiujumla yakaharibika vile vile. Katika hili wanachokifanya wachawi wakimtaka mtu kama huyo, uchukua baadhi ya vitu vya kimsingi katika mwili wake, mchanga, kivuli, nywele na baadhi ya vitu ambavyo kimsingi havina mtazamo au havina maana, lakini kimsingi kwao vina maana kwenye kumzindika na kumzunguka mtu huyu, wakichanganya ndani ya chupa nyekundu, wakifunga juu na sanda ya kuoshea maiti ambaye sio nyeupe, wakifunika sawa na mfano wa mdomo wa bata, wakichanganya na baadhi ya miti na dawa zao za kichawi na viapo qasamu sihriya, viapo vya kichawi. Lengo ni nini? Kumdidimiza huyu mtu asiwe na nuru, asiwe na nyota mzuri, asionekane, asiheshimike, asiwe na kipato, asiwe na haiba na asithaminike ule utu wake na maisha yake ya kawaida. Hili lipo, linatokea, maisha yapo, yanatokea, na haya mambo yapo na tunayaona, sio kwa mmoja, sio kwa wawili na si kwa watatu. Mtu huyu chupa hii ikichukuliwa kwa lengo la kumuudhi na kumkera au kumdhuru au kumroga, kumfanyia saha yule mtu, chupa hii ikifukiwa katika ardhi, ima majalala saba, njia panda saba, au makaburi ya zamani mahjura yaliyoamwa ambaye hayazikiwi watu, wanafukia kwa muda wa siku 11 chupa hiyo, na huku wana manuizi maalumu na wamekuchota vitu maalumu, na walokufuatilia ni ndugu zako, jamaa maalumu, lengo madhumuni upate kudhurika. Chochote ambacho watachonuizia kwako kitapita na watafanikiwa, maana washakudhibiti kucha, nywele, kivuli, aiba, nyota, wanakujua majina unapoingia na kutoka. Sehemu nne za msingi ya maisha yako wamedhibiti: hawaia, naria, atrabia. Hawaia, naria, atrabia walmaia, yani mfumo wa hewa, mfumo wa mchanga, mfumo wa maji, vimedhibitiwa. Hivi vitu ni vya hatari zaidi. Na katika hilo hilo vile vile wao watapata miftah, kwa maana ya ufunguzi wa mlango. Wanapotaka kukufanya chochote, unafanywa chochote na wao, hata kama utahangaika wapi, pasipo kujitibia. Panga safisho la uchawi, panga safisha uchawi maalumu, madhubuti, maalumu kwa hilo. Utakunywa dawa nyingi sana. Kuna haijar, kuna faijar, kuna balilinji, kuna halilinji, kuna sakabanji, msaka uchawi, kuna mwita, kariaria, itinginya, mkunguanila, kuna nyange, kuna nyahinga, kuna kiapo cha uchawi, usembe wa mangube, opoo la uchawi. Dawa hizo zote utakunywa hizi na zote utapewa. Kuna makata wa makatani mweupe, kuna ua la mkuyu fedha, kuna ua la mkuyu la majini. Zote dawa nazijua na zina masharti.
Ziko za kununua madukani, ziko za kuchimba mwenyewe kwa utaratibu maalum na sehemu maalum. Zote ni dawa za kichawi za kuua na kusambaratisha uchawi. Utazinywa zote hizi. Utapigwa na usinga, utapigwa na manyungu, utapigwa na mivuke. Visomo juu Qur'ani al-Karim ndio ya kwanza ruqya, na dua zingine nzito. Al-Ghazali Al-Kubra, Al-Imam Al-Ghazali Al-Kubra ni moja katika kitabu kikubwa duniani cha uganga cha tiba kikubwa, na ukipata karatasi 5 wewe ni fundi na Allah kakujalia. Lakini kwa mfumo wa bila ya panga safisho la uchawi huwezi kupingana na vita hii ya kichawi. Aliyakuwa ushalishwa nyama sana za kichawi, umelishwa mafuta ya kitovu ya maiti ya kichawi, ulishachanjwa alama 21 chaletoche za kichawi, ushapigwa miuli ya moto 6 ya kichawi, ushapata dharuba za kichawi, utapoteza muda, utamark time, uta waste time katika hili pasipo na kupata tiba sahihi, tiba mbadala katika maisha yako ya kawaida. Na tiba mbadala ili maisha sahihi upate safisho la kichawi ambayo ni angamizo la kichawi, ambayo ni teketezo la kichawi, ambalo ni hijab. Unatafuta sitra, hirzi, kujikinga mbele ya Allah jalla waala. Ndugu zangu, popote pale mlipo duniani, yako mambo Mungu kakadiria kama kudra katika nguzo za iman, arkanul iman, kudra ipo, kadari zipo. Allah anakadiria, hapa ndipo, hapa sipo. Allah ndio amejalia na amekadiria kwa hivyo. Lakini pia nyuma yake vile vile tuna upinzani mkubwa wa sheitani al-la'in. Hawa watu unaweza kuwaona ni wazuri, wafanya ibada mzuri, wana busara mzuri, wana hikima mzuri, wana mtizamo mzuri, wana huruma ya huzuri popote pale, na wana familia kiujumla. Lakini hawa watu madhara yao makubwa huwezi kujua kwa sababu hujaathirika na hilo. Waulize wenye athari, na kama unataka kujua niulize. Kuna namba zinapita hapo chini za WhatsApp pamoja na namba za kawaida, niulize voice call, nipigie simu, nitakufafanulia na nitakupa mifano iliyokuwa hai dhidi ya kuwajua na kuwatambua viumbe wao wa kichawi. Lakini sharti wewe umekomaa, sharti wewe umepitia vitu vigumu, sharti wewe umeandaliwa, una khalwa, una riadha maalum, una kubuli wal khawas. Sio hivi hivi unaweza ukafa. Mchawi huwezi kumuona katika sura ya kawaida, utazimia, mapigo ya moyo yakienda zaidi, unaweza pia ukafariki, kwa sababu hao huwezi kuwaona kawaida. Wana siri nzito, wana silaha nzito, wana kinga nzito, na miili yao ina haiba nzito. Uliolegea legea, usiyekomaa, macho ya kawaida, moyo wa kawaida, akili ya kawaida, huwezi kumiliki kuwaona wachawi katika hali ya kawaida. Utakufa, utazimia, utadhurika, na watakufuatilia popote, watoe uhai wako, kwa sababu umeziona siri zao na umewaona vile jinsi walivyo. Viumbe hawa wabaya hawavai nguo, baadhi wanavaa kaniki, wengine wanavaaga ngozi, na baadhi kabisa hawavai nguo. Na kama atavaa kaniki ndani havai nguo ya ndani. Angalia kufuru hii kubwa. Kuvaa kaniki anavaa, lakini hawezi kuvaa nguo ya ndani kama stara. Hiyo kaniki sio stara, hiyo ya ndani hakuna. Hii kazi ina maana, kazi ni ya kiibilisi kumtumikia sheitani, kazi yenye laana ya kumtumikia Ibilisi alayhi laana. Na hii inafanywa na watu mbalimbali ambao wao wanaitwa uchawi ama ni wachawi, viumbe ambao wametuzunguka kwa asilimia 78 katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Hii ni namna ya nne katika namna 480 tabaka ya kichawi, tabaka ambayo pia yenye madhara ni kama hii. Alama ya mwisho ya tatu, moja katika madhara ya tabaka ya nne ya uchawi ni kutengenezewa mifumo ya maradhi yasiyotibika, mifumo ya maradhi yasiyoeleweka, au lawama au tuhuma. Wewe hujapata kuona mtu anaitwa huyu mchawi, anaambiwa huyu anaroga, anaambiwa huyu afai, ahamishwe, japo sio mchawi wala halogi, lakini katengenezewa sura, katengenezewa mfumo, katengenezewa haiba, katengenezewa muonekano wa kichawi, aonekane anarogwa, ima watu wamuue, wamdhuru, au watoto wamkatae, wamtenge, ama ndugu wamkatae. Hizi alama zipo, tuhuma hizi zipo, lakini nyingi za kutengeneza, za udanganyifu, lakini nyingi baadhi zinakuwa za ukweli. Safisho, panga safisho la uchawi litakupa jibu lilokuwa sahihi. Nani mchawi, nani si mchawi? Unamtibu vipi mchawi anaoroga anajijua, na yule ambaye anaroga hali ya kuwa hajijui kwamba anaroga? Na vipi utatengeneza kinga madhubuti kwa kunasa, kumuona, kuonekana, kudhalilika, kuaibika, kufedheheka, kuporomoka na kuanguka dhidi ya mtu mwenye tuhuma kama hizi. Ukisoma Al-Ghazali Al-Kubra, haya masala mwisho kule karatasi ile ya 5, utaweza kuyaona mambo kama haya yameandikwa. Al-Ghawthul A'zam, Utaweza kuyaona mambo haya yapo. Al-Ghawth al-A'zam ni kitabu cha Sharifuddin Al-Sheikh Al-Allama Samah Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu asirahu al-Aziz. Sihru al-Kuhan ndani yake pia wameandika hawa wataalam, Sihru al-Kuhan na Sihru Ahmar, ndani yake imeandikwa baadhi ya masala ya hawa, lakini nyuma yake kuna siri ambazo mimi nazifahamu, ambazo nimefundishwa nikafunzwa, nimezifanyia kazi na hapa nazibainisha, naziweka wazi baadhi. Na hili panga safisho la uchawi ninalo mwenyewe, si swala la kufundishwa, si swala la kupewa, na si swala la ujanja ujanja, ni swala la kiilmu na ni swala la hikma, swala la khawas, swala la kubul, swala la kujitoa muhanga, na ni swala ya kutangaza vita dhidi ya wachawi. Allah atawaangamiza viumbe hao waovu wasiofaa. Usiogope, usikate tamaa, usichukie, usihudhunike na usifedheke. Jitoe muhanga katika hilo, uwe mkweli na usikate tamaa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa maradhi ya kifo pamoja na uzee. Kifo hakina tiba kabisa na uzee hauna tiba. Yaliyotabakia haya, panga safisho la uchawi, tutawekana sawa. Ikiwa umeambukizwa maradhi, umetengenezewa maradhi ama vituko na vibweka, nyumba hailaliki, nyumba haiuziki, watoto hawaeleweki kwa tabia mbaya, kama ni ya halali inaambatana na uchawi na husda za kichawi za wanadamu na mashaitani, haya yote yatakaa sawa insha Allah biidhnillah jalla wa ala. Nitafute Alhabib Ad-Doktor An-Sharif An-Naqshbandi An-Naknawi kwa mawasiliano, kwa msaada zaidi na mawazo na tafakari zaidi biidhnillah jalla wa ala insha Allah, wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.